Naam, karibu sana kwenye mjadala Hoja Mezani, ndio hii inakujia hapa sasa, tuweze kujadili, na mada ambayo tunajadili hapa ni kuhusiana na athari za upasuaji unaolenga kubadilisha muonekano wa mwili, na hapa tunazungumza zaidi hasa upasuaji ambao una maarufu unajulikana kama plastic surgery ama upasuaji wa plastiki. Na huu uko wa aina mbili. Kuna upasuaji wa kutengeneza kwa maana ya kwamba kwa mfano mtu ameumia ama ameungua au amemwagiwa tindikali, kwa anafanyiwa upasuaji wa kumrudisha katika hali yake ya kawaida ambayo hii inaitwa reconstruction. Lakini pia kuna upasuaji mwingine wa aina ya pili ambao ni upasuaji wa urembo, kwa maana ya kwamba mtu anafanyiwa upasuaji ili aweze kubadilisha muonekano wake, aweze kuwa labda beautiful, handsome na vitu kama hivyo, na wengine wanafanya pia kuongeza baadhi ya viungo vya mwili, na huu unaitwa cosmetic surgery.
Cosmetic surgery.
Cosmetic surgery. Asante sana dokta kwa kunisaidia hapo. Na historia inakwenda mbali zaidi. Upasuaji wa kwanza kabisa unatajwa kwamba ni upasuaji wa kurekebisha pua iliyovunjika ambao unatajwa kwenye maandiko ya waandishi mbalimbali miaka 2500 mpaka 3000 iliyopita kabla ya Kristo. Lakini pia upasuaji, watu wa kwanza ambao wanaaminika kufanikiwa katika kufanya upasuaji huu ni India ambao walianza tangu mwaka wa 800 kabla ya Kristo. Upasuaji huu umeendelea na unazidi kushika umaarufu zaidi. Sasa tutajikita zaidi katika upasuaji huu aina hii ya pili ambao ni wa urembo ama wa lengo la kubadilisha muonekano, na huu unaonekana kupendelewa zaidi na watu mashuhuri kwenye muziki, kwenye filamu ama masuperstar. Na naweza nikakutolea mfano tu, kwa mfano simulizi ya mfalme wa pop Michael Jackson ni miongoni mwa vitu ambavyo pia yeye mwenyewe aliwahi kupitia. Na nikutambulishe wageni ambao tuko nao hapa studioni kulizungumzia hili. Tuko na Dr. Abdul Mkeyenge, alikuwa anarekebisha hapa, asema hiyo inaitwa
Cosmetic surgery.
Cosmetic surgery.
Yes.
Lakini pia niko na ndugu yangu hapa Geoffrey Mwamnyanyi. Bila shaka nimetamka vizuri.
Kabisa.
Huyu ni mtaalamu wa saikolojia. Tutazungumza naye hapa zaidi kwa sababu wakati mwingine pia jambo hili linakuwa liko kisaikolojia zaidi. Kabla ya kuzungumza zaidi, hebu tuangalie alichopitia aliyekuwa maarufu mfalme wa pop Michael Jackson.
Duniani, mwimbaji, dansa na alitambulika kama mfalme wa pop duniani, mwimbaji, dansa na mburudishaji ambaye amepata mafanikio zaidi kwa muda wote na mmoja kati ya wasanii walio na mvuto katika medani za muziki. Michango yake katika muziki, dansi na fashion, na hasa suala la kuanika hadharani maisha yake binafsi, ilimfanya awe kioo cha ulimwengu katika utamaduni maarufu kwa zaidi ya miongo minne. Jina lake halisi ni Michael Joseph Jackson. Amezaliwa Agosti 29 mwaka 1958 na amefariki Juni 25 mwaka 2009. Alizaliwa kwa maumbile ya Mwamerika mweusi, tofauti na wengi walivyomuona kipindi alivyokuwa msanii mkubwa duniani. Alianza kuonekana jukwaani akiwa na miaka 5 tu pamoja na kaka na dada zake, na alitokea familia ya wanamuziki ya Jackson 5, na akiwa pamoja na ndugu zake, Jackson amefanya uongozi wa uimbaji kwa mara ya kwanza akiwa kama mwanachama mdogo kabisa katika kundi la The Jackson 5 mnamo mwaka 1964. Ameanza kazi ya usanii wa kujitegemea kunako mwaka 1971. Albamu yake ya mwaka 1982 ya Thriller imebaki kuwa albamu yenye mauzo bora kwa muda wote, na mchango wake katika utengenezaji wa muziki wa video umeinua kutoka katika hali ya kawaida hadi katika hali ya kisanii zaidi. Video zake kama vile Billie Jean, Beat It and Thriller inamfanya kuwa Mmarekani mweusi wa kwanza kupata kupigiwa nyimbo zake kwenye channel ya MTV. Jackson ameipa umaarufu baadhi ya maunje ya kudansi kama vile Robots na Moonwalk. Staili ya muziki wake, staili ya sauti yake na zile koreografia zilizotambulika vizazi kwa vizazi na hata katika mipaka ya kitamaduni duniani.
Maisha binafsi ya Jackson yamezua utata kwa miaka kadhaa. Kujibadilisha kwa mwonekano wake ilianza kutambulika tangu mwishoni mwa miaka ya 70 kwa kubadilisha pua yake na kuwa pua nyembamba iliyonyooka na kuibadilisha rangi ya ngozi yake. Mwenyewe alidai kwamba badiliko la rangi lilisababishwa na ugonjwa, huku hali hiyo ikiwa imesababisha makisio kadha wa kadha katika vyombo vya habari pamoja na watu waliokuwa wakimtazama, wengi wakiwaza kama mabadiliko ya kimaumbile yaliyotokea kweli ama ni tokeo la kuona aibu kuonekana kama Mwafrika au ni jaribio la kuwa na uso unaorahisisha mawasiliano yake na watu wa bara zote. Alipoanza kupata umaarufu, alipatwa na ugonjwa ambao kila mtu maarufu duniani hupatwa na ugonjwa huo. Ni ugonjwa wa kuhisi kama unawindwa na watu au watu wanakuonea wivu mafanikio yako, kiasi kwamba akawa anaogopa macho ya watu na hata ile kusikia watu wakimhukumu kuhusu kubadilika rangi ya ngozi yake. Vyote hivyo vilimchochea kuwa na wasiwasi zaidi na hatimaye kumpelekea kuanza kutumia vilevi mbalimbali. Pamoja na mafanikio mengi aliyowahi kuyapata, mfano kuwekwa mara mbili. Pamoja na mafanikio mengi aliyowahi kuyapata, mfano kuwekwa mara mbili kwenye Rock and Roll Hall of Fame, kuwekwa kwenye Guinness World Records ikiwa ni pamoja na mburudishaji mwenye mafanikio kwa muda wote, tuzo za Grammy takriban 15 ikiwa ni pamoja na ile ya Living Legend Award na ile ya Lifetime Achievement Award, tuzo 26 za American Music, 24 akiwa kama msanii pekee wa kujitegemea, ikiwa ni pamoja na moja kwa ajili ya msanii wa karne. Zaidi ni mafanikio makubwa zaidi kuliko msanii mwingine yoyote. Alinukuliwa akisema kuwa hiyo itakuwa ni mara yangu ya mwisho kuonekana kwenye show mjini London. Itakuwa hiyo tu, na nikisema hiyo ndiyo itakuwa ya mwisho, basi nafikiri nina maana nitacheza nyimbo zote mashabiki wangu wanazotaka kuzisikia. Alisikika akisema hivi pale alipoandaa tamasha lake la mwisho la This Is It ambalo lilitakiwa lianze katikati ya mwaka wa 2009. Lakini binadamu tuna mipango yetu na Mungu ana mipango yake. Michael Jackson amewahi kuripotiwa kwamba anatumia dawa aina za Propofol na Lorazepam zilizopelekea kifo chake Juni 25, 2009 kabla ya kufanya tamasha lake la mwisho alilokuwa akilitaraji. Ilifikiriwa kwamba alipata mshtuko wa moyo, ikiwa na maana kwamba moyo wake ulisimama, na imeonekana ya kwamba sababu yake ilikuwa ni matumizi mabaya ya madawa mengi mno. Wakati wa umauti wake, Michael Jackson alikuwa na umri wa miaka 50, na tetesi zaidi za habari zinasema kuwa kifo cha Michael kilivunja rekodi ya mtandao kwa kuwapa tabu Google, Twitter, Facebook na Yahoo kwa msongamano mkubwa wa utafutaji wa habari zake. Dunia ya sasa imekuwa dunia ya kwenda na teknolojia, dunia ya mabadiliko, na wengi wanabadili maumbile yao, wanawake kwa wanaume, wakijiita majina ya mfanano wa Michael Jackson, mfano dada ama kaka wa Michael Jackson. Anakumbukwa kwa kuwa msanii maarufu zaidi na kuwa msanii aliyejibadili zaidi kimaumbile. Swali la kujiuliza, angekuwepo mpaka hii leo, angekuwa ashabadili kiungo kipi na kipi? Mimi na wewe hatujui, sababu ni matakwa ya watu binafsi.
Naam, ni Michael Jackson huyo, makala kuhusiana na alikuwa gwiji wa muziki, mfalme wa pop akijulikana hivyo, makala ambayo imeandaliwa na watozi Balkis Njuki pamoja na David Wakarungi. Na huo ni mfano mmoja tu kati ya mingi ya masuperstar ama watu mashuhuri ambao wamefanya upasuaji wa aina hii ya kubadilisha muonekano ama wanaita cosmetics surgery. Tutazungumza hapa kuhusiana na hili na kama nilivyokutambulisha, tuko na Dr. Abdul Mkeyenge, mtaalamu wa magonjwa ya binadamu ama daktari wa magonjwa ya binadamu, lakini pia Geoffrey Momyani, mtaalamu wa saikolojia. Na unaweza ukashiriki katika mjadala huu kwa kutumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp. Namba yetu ya simu ni ile ile 0763809770. Utuambie una maoni gani kuhusiana na hili ama ushauri wako pia ni upi?
Kwa wale watu ambao wamefanya upasuaji wa namna hii, lakini pia wale watu ambao wanataraji kufanya hivyo. Kwa hapa nchini Tanzania, upasuaji wa namna hii si maarufu sana kama kwa nchi ambazo zimeendelea ama katika nchi za wenzetu, lakini tumeona pia kwa baadhi ya wasanii ama baadhi ya watu maarufu tetesi za hapa na pale zikizungumza kwa wao kuhusika ama kufanya jambo hili, na moja pia ya watu maarufu ambaye aliandika katika ukurasa wake wa Instagram akasema ipo siku atakuja kulizungumzia hili na akiwahimiza watu wasifanye hivi. Karibuni sana kwenye mjadala.
Asante sana, asante.
Na tumeweza kujaribu kufafanua upasuaji huu na una maana gani na namna ambavyo unafanyika. Lakini wewe ni mtaalam zaidi yangu, wewe ndo mwenyewe.
Exactly.
Hebu tufafanulie tunapozungumzia upasuaji wa kubadilisha muonekano wa mwili wako tunamaanisha nini hasa?
Okay, imefafanuliwa vizuri tu hiyo plastic surgery kama tumemwona pale msanii ambaye tunamuita Michael Jackson alipitia kwenye vionjo tofauti tofauti. Na ukizungumzia hizi surgery huwa ziko za aina nyingi sana. Ila tutapenda tukazie zile ambazo hasa jamii zetu sasa hivi huwa zinapenda kufanya. Kwa mfano za kuongeza makalio. Ziko za aina nyingi, lakini kuna moja ambayo ndo maarufu sana sasa hivi huwa inafanyika Uingereza pamoja na Uturuki, ambao wenyewe wanaita Brazilian Butt Lift, BBL kirefu chake. Nitapenda kuizungumzia hii kwa sababu ndo watu sana wanakuwa wanaipenda, lakini huwa zina madhara. Surgery zozote huwa zinafanyika kwa sababu. Kwa mfano, kuna surgery ambayo mtu anaweza akafanyiwa labda kwa mtu aliyepata hitilafu ya pua, alipata ajali labda. Kuna watu wanafanya operation baadaye pua inakuwa iko vizuri, ambao wanafanya watu wa plastic surgery. Lakini kuna nyingine ukija kuzifikiria ni kwamba hazina maana sana kuzifanya kwa sababu hasa hizi za kirembo zaidi. Mfano kwa watu ambao wanaongeza makalio, sawa, ambao yenyewe ni plastic surgery pia. Wadada siku hizi hasa wale maarufu sana wasanii, na hata ukiangalia vizuri kuna wasanii wengi sana hasa nchi za nje, akina Cardi B nafikiri, kuna Kim Kardashian, wengi sana wanafanya hii surgery, baadaye wanaposti kwenye mitandao, wanaonekana katika umbo la kuvutia sana, na wenzetu ndio wanakuja wanaiga. Lakini aina hizi za upasuaji huwa zina madhara pia, kwa sababu kwa mfano hii nilokutajia tunaita BBL, Brazilian Butt Lift. Yenyewe ni kwamba watu wanaongeza makalio ili kalio lake lionekane katika shape ya kuvutia. Huwa aina hiyo wanachukua mafuta katika sehemu tofauti tofauti za mwili, alafu wanakuja kuyaweka au kuyapandikiza kwenye makalio. Mfano wanaweza wakachukua mafuta kwenye tumbo. Mtu akiwa na kitambi ni adipose tissue. Kama nina rafiki yangu mmoja anaitwa Rasdi Katundu, nimwambia wewe ukienda nchi za nje kama Uingereza unapata hela, wakichukua hiyo mafuta wanatumia kwa transplant.
Kwa hiyo mafuta ya mtu anaweza akashukuliwa hapo akaenda kuwekwa kwa mtu mwingine, au lazima iwe kwa yeye mwenyewe?
Mara nyingi tunatumia kwa mtu mwenyewe, lakini pia wanaweza wakapima tishu kama zinafanana wanafanya transplant hiyo. Yes, kama mtu anavyohamishwa figo na vitu vingine. Katika miili ya binadamu anatomy inavyoonekana, kuna mishipa mingi sana ya damu imepita. Sawa, nitabei sana katika eneo hilo la makalio. Kuna mishipa ya damu, kuna mishipa ya fahamu mingi sana.
Tuangalie pia hata hizi nyingine pia dokta, kwa mfano kama hii tuliona Michael Jackson ya kubadilisha muonekano, kama mtu labda ni anaona kama ni mweusi zaidi, kama mimi anataka awe mweupe zaidi, kwa hiyo anafanya upasuaji wa namna hii.
Okay. Ndiyo. Exactly.
Kwa tunaweza tukaangalia pia hizi aina tofauti tofauti pia.
Sawa, in general tutakusa huko, sawa.
Naam.
Kwa hiyo mishipa ya damu, mishipa ya fahamu iliyopita pia, hata kwenye operation za kawaida madaktari wanatakiwa wawe makini sana. Mfano mfupi tu nikikupa, kwa mfano wale wanaofanyiwaga operation za goita wanaita wenyewe. Ni operation ambayo iko very technical pia. Unaweza kushangaa kuna kimshipa cha fahamu kimepita, yani kama hata kiuzi cha sindano kipana. Ukikigusa tu au ukikikata iko, unaweza kusababisha mtu akaparalyze, yani ndo maisha yake, au mtu akawa anatoka udenda mpaka anafariki. Hususan na kwenye makalio pia. Kuna mishipa ya damu imepita, lakini kuna mishipa ya fahamu pia. Kwa hiyo wanaofanya hizi aina za operation kuna madhara yake kama tulivyosema, sawa? Mfano tunasema ni kwamba ukiwa unachukua yale mafuta, baadaye mtu akishakuja Katika hali ya post surgery tunaita kusubiria, anaweza akapata maambukizi ya bakteria. Umeona? Kwa hiyo ni kwamba akipata maambukizi utaona mtu labda makalio mengine yanaharibika na pia yanaoza, baadaye ndo unapata shida, utasikia mtu labda anaumwa kitu fulani, na kuna wengine wanafariki papo hapo, sawa? Na ukifanya aina hii ya surgery tunasema ni kwamba within kuanzia 2 weeks na kuendelea hautakiwi kukalia makalio yako. Unatakiwa unaweza unalala kwa upande mmoja au unalalia tumbo mpaka upone vile vidonda.
Geoffrey, mbona unacheka kaka?
Ninaona hayo mateso.
Kwa hiyo kuna madhara mengi sana. Mwingine anapata maumivu makali sana, kuna mwingine huwa anapata makovu katika eneo ambalo alifanyiwa hii aina ya operation. Lakini madhara makubwa zaidi, kwa mfano tulivyokuwa tunamuelezea Michael Jackson hapo, alipata mshtuko wa moyo nafikiri baadaye, ijapokuwa tulisema ni kwamba alipata kutokana na matumizi ya madawa, na kweli matumizi ya madawa yanaweza kusababisha mtu akapata mshtuko wa moyo. Lakini hata aina hii ya operation tunasema ni kwamba kuna kitu kinaitwa fatty embolism syndrome. Kuna aina fulani ya operation uko unafanya, ukikata mishipa ya damu mikubwa, inaweza ikatokea yale mafuta yakaingia kwenye mshipa wa damu huo mkubwa ambao tunaozungumzia. Haya mafuta yakiingia kwenye mshipa wa damu mkubwa tunaozungumzia, kinachotokea sasa, yanaweza yakaenda kublock au kuziba mishipa ya damu inayotoa damu kwenye moyo na kusambaza sehemu nyingine za mwili au kwenye mapafu pia. Kwa hiyo wengine wanapataga hii kitu tunaita fatty embolism syndrome. Kwa hiyo damu ikienda ikiziba, mfano kwenye moyo, matokeo yake damu inakuwa haizunguki, haifiki, na damu kutozunguka, kutokufika, mtu anaweza akafariki au akapata mshtuko wa moyo pia, hususan na kwenye mapafu pia. Ikiingia utaona mtu anapata shida ya kupumua, baadaye anafariki. Na ndio maana hata ukiangalia takwimu wanakuambia ni operation ambayo ni hatari sana kuifanya. Takwimu zinasema kwenye watu 3,000 unaweza ukashangaa ni kwamba mmoja akafariki au zaidi wakapoteza uhai wao. Yes.
Asante sana Dr. Abdul kwa ufafanuzi huo. Kwa mtazamo wa saikolojia na maamuzi ya mtu ambayo anaenda kufanya, na hasa ya upasuaji ambao unaweza ukasema sio wa lazima. Geoffrey, nini ambacho kinasukuma hili?
Mara nyingi inakwenda kwenye personality kwa maana ya unajua mwanadamu alivyoumbwa. Watu wengi wanafikiriaga personality ni ile aina moja ya kuonekana. Mathalan Good Luck au
Hilda.
Hilda. Ukikutana na Hilda sehemu fulani unajua yule ni Hilda. Ukikutana na sehemu fulani unajua huyu ni Good Luck. Ukikutana na sehemu fulani unajua huyu ni Mkeyenge. Lakini maana halisi ya personality haijafungwa kwenye upekee wa umoja, imefungwa kwenye namna ambavyo binadamu anaweza kubadilika badilika ili aweze kuyakabili mazingira yanayomzunguka. Neno lenyewe personality ni lina asili ya persona ambayo lilikuwa ni sehemu ya sanaa, inafanyika sanaa ya maonyesho. Unakuta mtu mmoja mathalan mimi nimesimama mbele kwenye ukumbi, ninavyo vinyago vya aina tofauti tofauti vyenye michoro au sura za aina tofauti tofauti. Tuchukue mfano, kwa mfano labda ni wanyama, kwa hiyo itakuwa cha simba, cha paka, cha fisi, cha nini, vinakuwa tofauti. Kwa hiyo ninapotaka kuelezea simba ni nani, nachukua kile kinyago nafanyaje? Navaa ili kuemphasize ile message ambayo nafanyaje, naipeleka kwenye ile audience ambayo inanitazama. Kwa hiyo ilikuwa ni namna hiyo. Sasa kwenye psychology, personality inamtengenezea mtu kusolve matatizo kwa kadiri ya challenge ambazo anazipata kwenye mazingira ambayo yanamzunguka. Maana yake ni kwamba kama ni Dr. Mkeyenge akifika kuonana na wagonjwa wake, akutana na mgonjwa ambaye pengine ana mental disorder, anavyojiweka yeye ndivyo ambavyo mgonjwa huyo ata respond kwa haraka ili ajue tatizo lake. Akutana na mtu ambaye labda anatoka kwenye military form, maana yake ni mtu ambaye anakwenda kwa command, yeye anajua namna ambavyo atamtreat huyo mtu ili aweze kuingia kwenye namna yake. Akutana na mtu ambaye hawezi kujieleza kabisa, pia lazima amtengenezee mazingira ambayo yatamfanya awe rafiki. Watoto wengi, nakupa mfano, ambao tunasema ni watoto wale wanaokaa kwenye mazingira magumu mtaani, wanalala kwenye maboksi, kwenye miji humo. Ukitaka kwenda kuzungumza naye hakupi fursa haraka, mpaka aangalie personality yako kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani ndio aweze kukupokea. Kwa hiyo personality ipo kwa mwanadamu kwa ajili ya kumsaidia kusolve matatizo na wala sio kutengeneza ile uniqueness ya kuonekana.
Sasa kutoka kwenye engo ya aliyezungumza daktari na swali ulioniuliza, inakuja kuanzia kwenye fikra. Mwanadamu kwenye ufahamu wake, sehemu ya maamuzi, kwa msingi wa swali lako, anafungwa kwenye maeneo matatu ambayo yanafanya maamuzi. Tuna sehemu ya ED, tuna sehemu ya ego na super ego. ED ni sehemu ambayo inahusika na pleasure, vitu ambavyo ni vya raha, furaha muda wote. Unataka mtu aende hapa, enjoy music, enjoy kunywa. Kuna addiction fulani ambayo mtu anakuwa nayo, yani asipokifanya hiko kitu cha raha au hiyo furaha, anajikuta kama vile kuna kiu au ana deni analitaka.
Ndio.
Alafu kuna hiyo ego, I mean, ego ambayo ni kama daraja sasa. Mtu anapokuwa anataka kufanya vile vitu vya pressure, lakini anaanza kucalculate faida na hasara, inapita kwenye hiyo sehemu ya ego. Super ego ndio sehemu ambayo maamuzi yanafanyika ambayo mara zote au mara nyingi yanakuwa ni positive kwa maana ya uchanya. Sasa ukiona mtu anatoka kwenye hali yake ya asili na kutaka kujibadilisha, maana yake ni kwamba anacheza kwenye sehemu ya ED, sehemu ya maamuzi yake kiufahamu. Na hapa ndipo ambapo changamoto zinapotokea. Tuwasaidie watu kwenye eneo hili. Mwanadamu ana vitu ambavyo naturally ameumbiwa ili viufanye wengine wamfurahie. Moja ni harufu yake. Yaani kila mtu hapa tulivyokaa anayo harufu yake na haifanani na ya mwingine.
Sasa kuna wengine za kwanza kujipulizia manukato.
Nazungumza naturally, sizungumzia artificial.
Maana kuna mtu mwingine sasa yeye kila wakati lazima ajipulizie manukato.
Na ndio maana
Kwa hiyo ana manukato yake fulani hivi ambayo ukisikia harufu yake unajua huyu ni fulani.
huyo ana artificialize tu ile hali yake ya nje, lakini bado hata ile perfume anayoweza kuitumia au yale manukato yake bado yataendelea kukinzana na harufu yake ya asili. Ndio maana perfume itaisha, alafu harufu yako ya asili itafanyaje? Itatokea.
Kule ninakotoka kuna harufu moja maarufu sana inaitwa kibeberu, harufu ya kibeberu. Na yenyewe pia inaweza ikawa inamtambulisha mtu.
Ingawa hiyo ya kibeberu kwa watu wengi kwenye jamii hizo ambazo wanasema ni matokeo ya watu kutokuwa tu wasafi.
Exactly.
Ndio mimi sizungumzii hizo. Hizo maana yake kuna kitu umekipunguza, alafu kuna generation imetokea ya uchafu, ndio harufu imetoka.
Hygiene.
Nazungumzia ile natural smell ambayo mtu hata nikikaa naye hivi hajisikii tabu, ila inanitambulisha uwepo wangu, ambayo watu ambao wana changamoto ya kuona huwa wanaitumia pia kuweza kurecognize niliyekaa naye ni nani.
Huyu ni mtu fulani.
Exactly.
Na ndio maana ukitaka kumpoteza mtu asiyeona, mbadilishie manukato. Kwa nini? Unamuondolea ile nguvu ya harufu yake ya asili.
Ni kweli.
Kitu cha pili ni steps ambacho tumepewa hiyo kama gift. Yaani ili wewe na mimi tutofautiane, yani utofauti wetu sehemu nyingine upo kwenye namna ya kutembea. Zile tunaziita footstep, yani mimi nikitembea na ukitembea hakuna mwanadamu yote anayefanana.
Hatua.
Hizo footstep ni kama zile hizi fingerprints. Hakuna anayefanana kwenye hizo foot steps. Na ndio maana mathalan Dr. Mkeyenge na wewe mna urefu sawa. Lakini tukiwacholea mstari mmoja hapa tukaambia mwisho wenu wa kusimama ni pale, yani mwisho wa kutembea ni pale, tukaambia mtembee, kuna sehemu hapo katikati mtapishana na mnaweza kutembea, hamto match kama vile jeshi ambavyo watu wanaweza kufanya. Na ndio maana jeshini watu lazima wa train, na wakitrain pia kuna michoro ambayo lazima ichorwe uweze kufanyaje. Kwa nini? Kwa sababu it's natural, hakuna zinazofanana hata siku moja. Kwa hiyo mtu anapoanza kutaka kujibadilisha, anajikimbia, ndio lugha ya kwanza ya kuzungumza. Anajiondoa kwenye ile asili yake mwenyewe na anataka kubadilika aende kwenye vile ambavyo anafikiri wengine wanamwazia. Na tunasema hivi, wangependa kumuona.
Ama wangetaka kumuona.
Tunasema hivi kwenye psychology, siku ambayo utaanza kuwa huru kifikra ni siku ambayo utaacha kufikiria wengine na kufikiria nini na kufanya vile ambavyo wewe ulivyo. Hiyo ndio siku ambayo utakuwa umeanza kuwa huru. Sasa kwenye surgery tunapozungumza personality, maana yake ni kwamba hawa watu wamekataa ule uasili wao, sasa wanatafuta mileage ya watu wengine, sio kuwa wao, wanatafuta kuishi kwenye fikra za watu wengine.
Ndio.
Inawezekana sababu inaweza kuwa ni kibiashara, lakini inawezekana pia ni changamoto ambayo tumeizungumza kwenye ufahamu. Nikisema mental disorder anaelewa.
Yes.
Kuna wengine ambao unasema amepitia, kwa mfano Michael Jackson amefikia anavuta madawa ya kulevya, Anaweza kwenda mpaka kwenye mental retardation ambayo ikishafikia hapo maana yake yeye anakuwa hayupo tena.
Madawa.
Sehemu ya ufahamu wake inaanza kuoperate na sehemu ya subconscious ambayo ndio container. Baada ya kutumia conscious anakwenda kwenye subconscious. Kwa hiyo kwa msingi wa swali lako ni kwa namna hiyo.
Naam, takuita dokta. Geoffrey, ndugu yangu, unadhani swala la muonekano linaweza likawa ni jambo ambalo linamsumbua mtu kiasi cha kutaka abadilishe maumbile yake ama abadilishe muonekano wake? Watu ambao wanakumbwa na jambo hili, ukubwa huu unatoka wapi? Ukubwa wa hiyo nguvu inatoka wapi hasa?
Nguvu hiyo Inaanza kwenye fikra. Mwanadamu anapofanya jambo lolote, nazungumzia ambaye hayuko mental retarded, yani yule ambaye ana ufahamu, hajapitia matatizo ya msongo wa mtindio wa ubongo, hawezi kufanya kitu chochote kwenye tendo mpaka ameprocess kwenye ufahamu.
Ana akili timamu.
Kwa hiyo wewe sasa hivi good luck au Dr. Mkeyenge hapa hawezi kufikiria kwenda kuoga alafu akaenda kupika chakula. Haiwezekani. Ukifikiria naenda kuoga, manake mwili utarespond zile fikra ambazo umezifikiria, unakwenda kufanya kwa kitu. Kwa hiyo hiyo nguvu inatokea wapi? Inaanzia kwenye ufahamu. Na ufahamu nimesema hapa mwanzoni kabisa kwamba unatengenezwa, una sehemu ya maamuzi ya hayo maeneo matatu, kwa maana ya ID, ego na super ego. Lakini kuna vitu ambavyo viko chini yake hapa ambavyo vinaweza kuipa nguvu hiyo ID, ego na hiyo super ego. Vitu ambavyo vinaweza kuwa kwenye mazingira au vitu ambavyo vinaweza vikawa kwenye vinasaba vyake kwa maana vya asili. Na hapa tunazungumzia mazingira ambavyo yanaweza kumuinfluence mtu kuweza kubadilisha namna yake ya kufikiria. Ukishabadilisha namna yako ya kufikiria, maamuzi yako yatakuwa yanatokana na namna yako ya kufikiria. Kwa hiyo kama jamii inayomzunguka ina muinfluence yeye atafute muonekano mwingine, automatically akawa kwenye sehemu yake ya maamuzi kwa maana ya ED, super ego na ego, sehemu yenye nguvu ni ED, hawezi kufanya reasoning ya ego, ataenda direct, atarespond positive kukubaliana na lile wazo. Lakini hiki cha pili maana yake ni kwamba inatokea nguvu ya kufanya maamuzi bila kujali wengine. Sasa hii mtu anaweza kafikiri ni overconfidence, lakini ina msingi wake huku chini, kwa maana ya ulipokuwa mdogo kwenye ile acquisition stage ulikuwa unafanya vitu vilivyokujengea wewe namna gani ya kuamua. Mathalan, umewahi kukuta mtoto wageni wakija, yeye anakimbia hakai pale sebuleni? Umewahi kuona na watoto namna hiyo?
Mimi nimewahi kuona.
Na umewahi kuona pia watu wazima.
Na anaogopa wageni wakija
Watu wazima hawezi kupita mbele ya kundi la watu, amekuta watu wamesimama hivi, hawezi kukatisha katikati yake. Hiyo haijaanzia katika utu uzima, inaanzia kule chini. Unapopata nafasi ya kumpa mtoto mazingira ya kujieleza na kuelezwa, unamtengenezea confidence.
na kujiamini.
Confidence ambayo inaenda kutengeneza energy kwenye sehemu yake ya maamuzi. Kwa hiyo kama huyu mtoto hapa chini kuna nyakati alikuwa anatumia zaidi taarifa za macho na masikio kuliko namna ya kufanya expression vile alivyovyo kuvitoa nje, anatengeneza ndani yake kama vile ribbit, yani kama vile kitu kilichokamata ndani yake namna ya kuamua iwe ni ya kwake mwenyewe. Sasa ikishakuwa namna hiyo, maana yake hatosikia chochote, atakuwa anafanya kile ambacho yeye kakiamua. Lakini kwa sehemu kubwa sana inakuwa ni external factors, kwamba mimi ninataka kwenda kwenye mileage ya kibiashara, kwa hiyo acha nifanye hivi. Mimi nataka kwenda kwenye mileage ya personality, kwa maana sasa nataka kuonekana, acha nifanye hivi. Lakini ukiona mtu anabadilisha uasili wake, ujue sehemu inayofanya maamuzi ni sehemu ya ED na wala sio super ego.
Kuna hili swala katika jamii na hata mitandao ya kijamii, body shaming wanaita, na umekuwa na baadhi ya watu ukikutana nao pengine wanaanza kukwambia we mbona, yani anaanza kukupa lugha ambayo inakufanya ujisikie vibaya na mwili
Kabla hata kuja kusalimia, nakwambia mbona umenenepa sana, au mbona umekonda sana, au hivi na hivi, au mbona na kitambi.
au una kitambi,
Unaona bwana.
maneno kama hayo.
Expression ya ile elezeo la mtu ki structure halina uhusiano na maoni yako wewe juu yangu mimi nilivyo.
Tuna kitu kinaitwa acceptance. Acceptance ni hali ile ya kujikubali. Kujikubali hakuharibiwi na maneno yoyote kutoka nje. Kujikubali kuna nguvu inayoanzia ndani kwako wewe mwenyewe kwenda kwenye mazingira na watu wanaokutazama. Kwa hiyo hata kama watu watakuwa wanakuzungumza vipi, ngoja nitoe mfano huu unaweza kaelewa vizuri. Leo akitoka Dr. Mkeyenge nyumbani kwake akasema atakayenisalimia yoyote yule mimi namtukana mathalan, yeyote yule, au namkasirikia. Hata mtu akija ni mchungaji au imamu akikwambia habari ya saizi, kile kitu cha kusema nitamrespond negative kinakuwa na nguvu ya kuweza kufanyika. Kwa hiyo utakereka hata kama kitu kilichotoka kule ni positive kuingia ndani kwako, lakini utatoa negative kwa sababu ulishaamua kutokea ndani. Kwa hiyo acceptance ni ile hali ya kupokea vitu chanya au hasi, alafu ukavipima kwenye jinsi ulivyo, alafu ukakubali jinsi vilivyo, alafu ukaachana navyo na kuendelea kuwa vile ulivyo. Hiyo ndiyo acceptance. Kwa hiyo maneno ya watu yanapokuja kwa bana, I say good luck, mbona bana umenenepa sana? Hiyo ni maoni yake yeye. Na utofauti au uzuri wa maisha upo kwenye utofauti wa kufikiria. Nilisema hapa wakati fulani, nikasema uzuri wa rangi upo kwenye utofauti wa rangi zenyewe. Na umeshawahi kuona baba kwenye nyumba au mama, baba ana mke mzuri sana, mama ana mume mzuri sana, lakini baba anatembea na house girl ambaye ukimwangalia hafanani hata na yule mwanamke. Au mama anatembea na house boy ambaye hafanani hata na huyo baba. Kuna kitu hicho ambacho nimekizungumza mwanzoni ambacho ni natural, yani ile harufu yako ya asili. Watu wengi wanapoondoka kwenye ile structure yao ya asili au namna yao ya harufu yao ya asili, kwa maana ya kujiartificialize sana, na hii sasa itawagusa wanawake wengi kwa sababu ndio wanafanya vitu hivyo kwa sehemu kubwa, na baadhi ya wanaume wamekuwa wanafanya vitu kwa sehemu kubwa. Anaondoa hali ya kuhitajika, ile magnetic power ambayo ya uhitaji ya mtu na mtu, yani mwenza wake. Akishaiondoa ile, inakuja artificialization ambayo kwa asili inadumu kwa muda mfupi.
Okay.
Kwa unakuta baba anamfurahia labda mathalan mama wakati ambapo hajajipamba. Akishaanza kujipamba na kujikwatua, anafurahia ule muonekano wake wakitoka, sio akiwa ndani.
Akiwa ndani.
Sasa kwa maana ya mabadiliko sasa ya
Wakitoka maana watu wanapata
kuna watu wanamsifia, anajisikia vizuri na nini. Lakini wakiwa ndani hahitaji ujipulizie perfume mkiwa mmekaa wote. Anataka kupata ile asili yako wewe ukiwa umekaa naye. Anapoikosa ndo anaenda kuitafuta kwa house girl ambaye anakosa hivyo vitu vya manukato ambavyo ni artificial.
Ndio.
Sasa kwenye hichi ambacho tunakizungumzia, tunagusa kwenye acceptance ambayo pia inafungwa kwenye uasili. Wewe au mimi kunenepa au kukonda ni jukumu lako wewe kwa namna ambavyo unajilisha au unajinyima.
Ndio.
Lakini structure yako inaweza kubakia ikiwa kwenye afya endapo umeamua kuretain hali yako. Kwa hiyo vitu vya nje visiwafanye watu wakajisikia kwamba wamebadilishwa kwa namna yote.
Sawa, na hivi vitu vya nje basi ndio huenda ni moja ya sababu ambazo zinafanya watu kufanya huu upasuaji wa kubadilisha muonekano na kuongeza ama kupunguza maumbile. Na ulikuwa unatugusia hapo Daktari Mkeyenge kuhusiana na upasuaji ambao unafanywa hasa ambao umekuwa maarufu wa kuongeza makalio ya Shakumsi Matusi.
Exactly.
Na upo kama huu ambao amefanya Michael Jackson wa kubadilisha rangi yake na vitu kama hivyo.
Michael Jackson, yes.
Hebu tupitishe kitaalamu haya mambo watu wajue yanafanyika vipi, alafu sasa mtu ataamua achague kusuka au kunyoa. Karibu sana.
Okay, sawa. Tutagusia kidogo hii ya kwenye kuongeza nani ambao watu siku hizi wanaitumia sana. Ufanyikaji wake huwa tunasema ni kwamba kuna maandalizi maalum lazima yafanyike kwa mtaalamu wako ambao unaenda kufanya. Lakini vitu vinavyotumika hasa watakuangalia physical yako ilivyo, appearance sawa. Na mafuta tumesema ni kwamba huwa yanachukuliwa sehemu nyingine za mwili alafu yanakuwa yanapandikizwa kwenye hizo sehemu ambazo unatakiwa zionekane kwa ukubwa. Kwa hiyo ni procedure tunasema ni kwamba za kitaalam zinafanyika. Kikubwa tunasema ni kwamba ni madhara ambayo yanakuwa makubwa kuliko faida ambayo unayotaka. Mtaalamu wa saikolojia ameelezea vitu vizuri sana.
Unaweza labda ukapata mume au ukapata mke, mtu amekuangalia maybe amependa pua yako jinsi ilivyo, au mwingine aina hiyo ya jinsi ulivyo, umbo lako lilivyo. Sasa mwingine kutoka pale nenda najibadilisha. Baadaye tunasema ni kwamba mtu anasema nilichokipenda kwa huyu mtu kimepotea tena, utashangaa anaenda kwa mtu mwingine, ambao ndio maana siku hizi sana watu wanakuwa na michepuko wenyewe wanahisi sawa. Kwa hiyo kikubwa tunachokazia kwenye hizi surgery za urembo zinazofanyika, mengi yanakuwa ni madhara kuliko faida. Faida zinakuwa za muda mfupi sana. Kwa hiyo nadhani ni kitu kama hiko, yes.
Sawa sawa. Na umegusia kuhusiana na faida na hasara pia ambazo zinafanyika, lakini haya mambo bana mnayafanya nyie wataalamu wenyewe. Iweje tena utuambie kwamba kuna hatari wakati mnafanya wataalam na nafanyika pia sehemu ambazo ni rasmi kabisa, na wataalamu ambao mmebobea kabisa, madaktari. Inakuwaje madaktari sasa, inakuwaje daktari ambaye anaaminika kama ni mtu wa kutoa tiba afanye kitu ambacho ni hatari?
Okay, ni kweli, ila ningependa niongezee kidogo, kuna mchango hapo. Ndio maana aina hizi za upasuaji sana huwa unaweza ukachunguza kwenye nchi zetu, huwa nafikiri watu hawazipi kipaumbele sana. Ni aina moja ya kitu ambacho kiko kwenye medicine na sio kimewekwa kwa ajili tu ya kutengeneza urembo. Kwa mfano tulitoa mfano, kuna mtu anaweza apata labda ajali ya pua, kavunjika mishipa ya pua.
Huo upasuaji wa aina ile ya kwanza ambayo tumetaja huo, ni lengo lake ni tiba, huo wa reconstruction, kwa maana mtu labda kwa mfano mtu amemwagiwa tindikali, kwa lazima afanye upasuaji wa plastiki kujirudisha katika hali yake ya kawaida.
Okay, na hata huu ambao watu wanaofanya kwa sasa hivi, mtu anaweza, kuna watu wengi sana huwa wanapataga ajali, aidha anaumia kwenye makalio, anaumia kwenye nini. Kuna pati ya hao watu wa plastic surgery ndio wanakuja wanamfanyia hiyo reconstruction ambayo uliyosema kwa ajili ya kurudisha umbo lake kama kawaida. Lakini hiyo itatumika kwa wale mtu ambaye alipata ajali labda au alipata shida. Sasa watu pia wanaibadilisha, wanakuja kuitumia kama kufanya nakshi kwenye masuala ya nini, ya urembo. Mfano naweza nikatoa mfano, kuna baadhi ya dawa huwa zinatumika kwa ajili ya kutibu magonjwa fulani. Mnazungumzia kama kuna kitu kinaitwa P2 au kuna dawa zile za kutibu vidonda vya tumbo au kuna dawa za kumtibu mtu labda baada ya kujifungua mama huwa anatoka na damu nyingi sana, wanaita misoprostol. Lakini wengi sana hawatumii katika hiyo mahitaji husika. Wengi sana siku hizi wanatoa katika kufanya nafikiri termination ya abortion, sawa. Kwa hiyo sawa sawa na hizi aina za surgery tunasema kuna mtu anaweza akapata shida kwenye eneo husika ambalo tulitaja, akapatiwa matibabu ili mradi arudishe umbo lake la kawaida. Lakini watu sasa washaona fursa, wanaitumia hata kwa wale ambao mtu hana shida yoyote, wanamuongezea kile kitu anachotaka. Kwa hiyo madhara yake yanakuja kuwa makubwa sana kuliko tunavyotarajia, ambao mtu anapata furaha ya muda mfupi sana. Yes.
Geoffrey, katika haya tukiwa tunafahamu pia baadhi ya wale wanaoenda kufanya hizo upasuaji wanaelezwa pia na pande zote hizi mbili, lakini bado wanafanya uamuzi huo. Nini ambacho mnawashauri watu hasa katika kuto kuenda kufanya maamuzi kutokana na msukumo wa watu wa nje?
Mwanadamu ameumbwa na uhuru, na hicho ndio ambacho nafikiri hata Dr. Mkeyenge alikuwa anakisema ndani ndani, indirect, kwamba yes, hii ni yeye ni daktari, lakini ni daktari wa aina fulani, kwa maana anaweza kufanya hiko kitu. Anapokuja mtu na uhuru wake alafu akawa na utashi kamili, huyu mtu hana matatizo yote ya kifikra, maana yake anaweza kumsikiliza ili kumtimizia haja ya kile ambacho anakifanya. Nafikiri hata wao wana vitengo ambavyo wanawasaidia kuwashauri kwamba ukifanya hivi madhara yake ni haya, haya, haya na haya. Sasa kwa kusaidiana kwenye jamii, kwa sababu kwa maelezo ya daktari ni kwamba athari nyingi ni hasi na wala sio chanya. Mtu kwanza lazima aanze kujikubali, na kujikubali kuna kuja kwenye self identification. Yaani aanze kujitambua yeye ni nani, anatakiwa kufanya nini, wakati gani, kwa nini na eneo lipi. Nikizungumza kujitambua, sizungumzi habari ya kujua kwamba mimi ni mwanamke au mwanaume. Hapana. Sizungumzi habari ya kujua kwamba mimi ni Hilda au mimi ni Leonard. Hapana. Au Dr. Mkeyenge, hapana. Nazungumza habari ya kujua destiny Ya kila tendo ambalo unalifanya. Maana yake ni kwamba kabla hujafanya maamuzi ya kwenda kufanya kitu chochote, inawezekana tunazungumzia hizi surgeries, lakini ni maamuzi kwenye eneo lote la maisha yako. Lazima upime kwenye engo ya vitu viwili. Jambo hili ninalokwenda kulifanya ni la lazima au ni la muhimu? Hicho kipimo cha kwanza ambacho watu wengi ambao wanatakiwa kufanya maamuzi wawe nacho. Je, ninataka kufanya jambo fulani, jambo hilo kwangu mimi ni la lazima au ni la muhimu? Kwa sababu sio mambo yote ya muhimu ni ya lazima, ila mambo yote ya lazima ni ya muhimu. Chukua mfano mdogo tu. Unataka kupata taarifa kila wakati, sio? TV ni ya muhimu au radio ni ya muhimu, sawa sawa, eh? Lakini ukiikosa TV au radio haimaanishi uhai wako umefanyaje, umetoweka. Lakini chakula vipi? Ukikosa chakula maana yake uhai wako uko hatarini, unaondoka.
Mashakani.
Dokta anaweza kuthibitisha hili.
Yeah.
Kwa hiyo katika hali hiyo, yeyote anataka kwenda kufanya maamuzi ya jambo hilo lazima apime kwenye mzani huo. Akigundua ni jambo la lazima, lita automatically bila shaka litaangukia kwenye tiba. Atafanya hilo jambo. Likiangukia kwenye umuhimu alafu hauna ulazima, maana yake aanze kufikiria kwamba kuna wakati atajichukia, kwa sababu ukishajiondoa uasili wako hata wewe mwenyewe hauwezi ukajipenda. Ndio sababu kina Michael Jackson wamefikia kipindi anaona kama vile kuna watu wanampigia makelele, lakini anaambiwa na nafsi yake ambayo inatunziwa hizo taarifa na ufahamu wake. Kwa hiyo ikishatokea namna hiyo, kinachomtokea maana yake ataanza kujikimbia yeye mwenyewe kama alivyosema mwanzoni. Sasa ili usijikumbuke, lazima utumie kitu kingine kitakachokuondoa kwenye uwezo wako wa kufikiria kawaida. Ndio watu wanaanza kutumia dawa ili awe analala au analewa, aondoke kwenye ufahamu wake wa kawaida. Kwa msaada tu ambao unauzungumza au kile ambacho tunakizungumza, maana yake ni kwamba self identification ni jambo la kwanza, lakini sehemu yako ya maarifa ya kupima namna gani uamue ni sehemu yako ya pili, lakini ya tatu, jisaidie sana kujielimisha, kujua kwa kitu unachokwenda kufanya kabla ya kuweza kufanya hayo maamuzi. Ukipata structure nzima, ukakubali wewe mwenyewe, basi utashi unabakia kuwa ni wa kwako.
Naam, Daktari Mkenge, wakati tunamalizia, una ushauri gani kama mtaalamu kwa mtu ambaye sasa bana yuko anajiandaa kwenda kupata aina hii ya upasuaji ya urembo, lakini pia kuna ambao tayari wameshafanya, aidha ameanza kuona changamoto ambazo zipo au bado hajaziona. Pia kwa upande huu una lipi la kuambia? Makundi yote mawili unaweza ukazungumza, ukaanzia na huyu ambaye anajiandaa ama anataka kufanya maamuzi ya kufanya hivyo na huyu ambaye tayari ameshafanya.
Okay, ushauri wangu ni kwamba kikubwa mno ni kwamba mtu kujitambua cha kwanza, lakini ukiacha kujitambua kingine unatakiwa ujikubali. Ndio maana kuna watu wengine wanaweza washangaa mtu yani anajikubali kuliko unavyofikiria na anaishi katika asili yake. Hiyo inakupa confidence moja kubwa sana. Mwanasaikolojia amechambua vitu vizuri sana. Ndio maana hata jana nikwambia he is light. Sawa?
Wewe ulikuwa unafuatilia kwenye runinga.
Nilikuwa nafuatilia vizuri, anaelimisha jamii nzuri vizuri sana. Kwa hiyo cha kwanza kujikubali, na cha pili kujitambua. Lakini cha tatu ambacho mpaka sisi tunatoa elimu kuhusu hivi vitu ni kwamba sio vya lazima, kwa sababu hauendi kupata hiyo huduma kwa ajili ya kimatibabu. Mtu anakuwa yuko vizuri kiafya kabisa.
Ndio.
Kwa unaenda kufanya vitu vingine ambavyo vitakuja kukupa madhara makubwa katika jamii, na ndio maana ukija kuchunguza siku hizi watu wengi sana, na hasa wale maarufu maarufu, kwa sababu mtu anataka aonekane muonekano wake kupitia jamii inavyomsifia, baadaye matarajio yake yanakuwa sivyo kama yalivyotarajiwa.
Ndio.
Wengi sana utaona mtu anaangukia, anakunywa pombe. Wengi sana wanaokunywa pombe sio kana kwamba yuko kwenye furaha. Yaani wengi wanakuwa na stress. Kuna watu wana maisha yale ya kuiga. Sasa mtu hajui kwa nini mwenzako amefanya kile kitu. Kwa hiyo all in all ni kwamba anayefikiria kufanya au kwenda kufanya hii surgery ajifikirie mara mbili mbili. Ni nchi ya uhuru, hatuwezi tukawakataza, lakini ni kwamba hakina faida kubwa. Unatakiwa ujifikirie, alafu cha pili jikubali mwenyewe. Ukishajikubali watu pia watakukubali kama wanavyoonekana. Exactly, yes.
Naam, Geoffrey, wewe unaweza kuzungumza kupita humu humu kwa makundi haya mawili, mtu ambaye anataraji kufanya, lakini mtu ambaye ana lakini kabla hujazungumzia hilo, wakati wa kumalizia, nitaka kuuliza Inaonekana sana kwa watu mashuhuri ama watu maarufu.
Ndio.
Hivi nadhani kwa nini?
Influence. Watu maarufu wanapitia changamoto ya kutokuwa wao kwenye maisha. Wanaishi maisha ambayo jamii inawatazamia kuonekana hivyo. Leo ukimuuliza mtoto habari ya msanii fulani maarufu, atakwambia mpaka anavyovaa, atakwambia namna ambavyo usafiri anaoutumia. Kuna watu wanajua mpaka ambavyo amebadilisha viatu na vitu vingine. Kwa hiyo wao wanapokaa
Hata historia ya mahusiano yake
kabisa wanafahamu kila kitu. Na akificha hawa wanaomzunguka wanaomfuatilia yeye wanapata shida sana. Kwa nini hatujui? Kwa nini hatujui? Na zinaweza zikatengenezwa mpaka chokochoko ambazo sio zenye uhakika ili wewe uweze kutoa kile kitu. Kwa nini? Kwa sababu unasimama kama icon. Sasa moja kati ya mambo ambayo ni ya msingi sana, watu wengi maarufu ambao wanapaswa kuwa nao, wanapaswa kuwa na mamentors. Mamenta ambao sio, najua bahati mbaya sana tukisema mamenta, watu wengi wanachukua mamenta kama washauri, yani tu mtu ambaye na sio hata mshauri, mtu kama wa karibu. Leo mimi niko na Dr. Mkeyenge, namwambia bana Mkeyenge uwe mentor wangu, lakini ni mimi ndio na initiate mawazo, nampa Mkeyenge, alafu Mkeyenge anatakiwa kunishauri. Na bahati mbaya kwa sababu mimi it's naturally kisaikolojia kwamba watu wawili wanapokutana mmoja lazima awe dominant, yani utake au usitake. Hata watazamaji wanaweza kuwatazama hapa, wakiwatazama Hilda pamoja na Leonard, kuna mmoja ambaye Na good luck, sorry, sorry nimeingilia hapo katikati.
Good luck.
Kuna mmoja ambaye naturally wanaona huyu ametawala kuongoza kipindi. Tukiwa tumekaa hivi hapa katikati yetu kuna mmoja ambaye ataonekana kama ni dominant. Sasa mkikutana tunaosema hao mamenta ambao kidogo wanakuwa kama vile ni watu ambao ni wa karibu, nikimpa mimi wazo alafu mimi ndio icon, huyu kulikataa ni 20%. Asilimia kubwa atasupport kwa sababu yeye ni sehemu ya kwangu mimi kuendelea kuwepo au kuishi kwake. Nazungumza mamenta ambao wanaweza kumcriticize huyu mtu ambaye anaonekana na uwezo wa kila kitu, kwa maana ya yeye kuwa na brand, kwa maana ya kuwa icon na ile influence. Ninaweza kumcriticize kwamba hiki unachofanya hatufanyi, na akaona kwamba hichi ninachomwambia ni kweli, na namna yangu ya kumenta ikampa taarifa ya kuona alichotaka kufanya hakikuwa sawa sawa. Kwa hiyo kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu ya hiyo influence ambayo jamii imekuwa nayo, lakini ni kwa sababu hawakuwa na msingi mzuri wa kujipanga walipokuwa wanaenda kwenye huo umaarufu. Msingi mzuri kwa wapi? Upo kwenye ile self identification. Mtu yeyote anayeplani kuwa star, kuwa mtu anayeonekana sana, lazima ajue njia yake ya kuendea. Bahati mbaya sana, kwa mfano kwenye nchi kama za kwetu, watu wengi ambao wamekuwa ni mastaa, watu maarufu, wamejikuta hawakuwa na maandalizi. Yani on the spot, katika njia walikuwa wanaitumia, wana struggle kutafuta maisha, wamejikuta hao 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 wamekuwa. Lakini wenzetu huko, mtoto anaweza kawa anajiona kwamba natoka hatua hii na kwenda hii mpaka nafikia. Kwa hiyo kwa jamii yetu hii imekuwa ni hiyo changamoto. Kwa hiyo wanahitaji kufanyiwa counseling, wanahitaji kupata watu ambao wanawapa
Kwa kumaliza sasa hapo kwa sekunde kadhaa, nini sasa ushauri wako kwa watu ambao wanatarajia kwenda kufanya hivi lakini pia ambao tayari wameshafanya?
Ulivyo unatosha. Ulivyo unatosha kama hujapata madhara ambayo itakuwa ni itafanyika kama hiyo medical surgery, nafikiri unatosha kwa sababu wewe haufanani na mtu mwingine yoyote yule.
Ndio.
Na kutojikubali maana yake ni kujiua mwenyewe. So ulivyo unatosha, kuwa msafi, focus kwenye mambo ya msingi yatakuondoa kwenye kufikiria namna wengine ambavyo wanakutazama.
Pata chakula chako kidogo, kula vizuri.
Fanya mazoezi.
Na sasa hii unajua bahati mbaya inatokana na familia ambazo tumekuwa nazo. Kuna watu ambao wanakula wanachokipata, kuna watu wanakula ambacho kama watakipata, na kuna watu wanaokula wanachokitaka.
Ndio.
Kama familia yako ni ile ambayo wanakula wakikuta, maana yake ni kwamba lazima ukipita jikoni uangalie kuna kitu gani.
kile unachokipata basi alhamdulillah.
Ila tu kwa ushauri ni kwamba jitahidi hata kama wewe sio mtu unayepata kila kitu, ukipata kidogo uweze kutumia Tumia kwa mtiririko ambao utakusaidia kuwa na afya. Nafikiri daktari anaweza akaelewa. Sio kama unapata saizi unaenda kununua mkate, unapata mkate, pata saizi kanunue chungwa, pata saizi naenda kanunue sijui kitu cha hayo madini ya chuma, sijui dagaa, pata saizi ili mwili wako uwe na hizo nutrients.
Umenikumbusha mzee mmoja alikuwa anasema kuna watu anadharau kiporo cha wale maharage kuliko mkate asubuhi na chai, wakati vyote ni viporo. Haya bwana, asante sana kwa kuja.
Okay, asante.
Shukrani sana daktari, asante sana Geoffrey.
Asante.
Okay, thank you.
Shukrani sana pia kwa kuendelea kufuatilia mjadala huu, asante sana. Tunaendelea na matangazo haya, kumbuka tuko na wewe mpaka saa 4 kamili asubuhi. Muda si mrefu tutakuwa hapa kukutakia heri ya siku ya kuzaliwa wewe ambaye leo ni siku yako ya kuzaliwa.